Mwambela Online TV. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe.
Si hatupendi kuona mahabusu, lakini kwa nini tunakuona mahabusu wengi? Kwa hiyo njia zinaendelea kutafutwa. Mahabusu ni tatizo kwa kweli na ni gharama kama nilivyosema kwenye risala yenu. Mmepiga hesabu hapa kwa mwaka ni karibu bilioni 6 za kuhudumia mahabusu. You are very right. Lakini serikali haijakaa kimya kwa nafasi yake. Unajua hii mihimili inatofautiana tofautiana na sheria zetu. Kwa hiyo kwa kweli hili ni tatizo na juhudi zinafanywa za kuangalia tatizo hili la mahabusu linaondolewaje, kuwa wengi na kesi kukaa muda mrefu. Na naomba niwaambie kwamba Mheshimiwa Rais yuko tayari kutoa misamaha kulingana na hali. Na najua rekodi za watu wanaoachia mnazijua. Lakini kikubwa ambacho kimetokezea mara hii ni kuwaombea hata kondem wabadilishiwe hukumu. Na Mheshimiwa Rais amelipokea kwa mikono miwili na amefanya hivyo. Kwa hiyo tunaomba tuendelee kumwombea Mheshimiwa Rais. Rais wetu anajua mambo yote yanayoendelea magerezani. Na inamsikitisha sana kuona kunakuwa na mahabusu wengi. Lakini kuna taratibu inabidi zifuatwe. Lakini kwa upande wa Mheshimiwa Rais hapendi kuona mahabusu mmejazana kuliko hata wafungwa. Kwa hiyo hatua zinachukuliwa na Mheshimiwa kwa swala la misamaha analifahamu na huwa anatuagiza mwenyewe. Na safari hii mnajua wangapi waliachiliwa. Kwa hiyo naomba mkae mkiamini kwamba Mheshimiwa Rais hajawasahau. Na mfano mzuri tulivyomuomba abadilishe hukumu za baadhi ya watu, amekubali. Tunataka nini tena zaidi hapo? Kikubwa sisi tumwombee kwa Mungu aendelee kumpa ufunuo anaompa ili tuboreshe nchi yetu na tuweze kuboresha magereza yetu. Nimeeleweka?
Mwambela Online TV. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe.